Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na wadhifa mpya wa kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Siku baada ya siku anazidi kupigia debe ili aweze kuwa mwenyekiti mpya wa AU. Mtazamaji, siku chache zilizoweza kupita, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuelekea katika taifa jirani la Uganda na kukutana na rais wa Uganda Mheshimiwa Museveni, huku akiweza kumwahidi kwamba ataweza kumkabidhi wadhifa huo kama kiongozi kutoka katika East Africa. Ila mtazamaji, leo hii kuna habari ambazo zimeweza kutokea kuhusiana na rais wa taifa la Somali, kwani kuna kiongozi ambaye ameweza kujitokeza ataweza kukabidhiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika wadhifa wake mpya anaozidi kupigania wa kuwa mwenyekiti wa AU, huku ikiwa ni pigo kubwa kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutokana na upinzani anaozidi kuupata kuliko ushirikiano anaozidi kuupata. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, sote tunafahamu kwamba rais wa taifa jirani la Somali aliweza kuwa nchini Kenya. Mtazamaji, kulingana na habari ambazo zinazidi kuzua gumzo katika mitandao tofauti tofauti kijamii ni kwamba katika taifa la Somali huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akaweza kukosa kura kutoka huko, kwani wataweza kumpigia kiongozi ambaye ameweza kujitangaza ya kwamba ataweza kukabidhiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ili naye aweze kupata wadhifa huo wa kuwa mwenyekiti wa AU. Ila ningependa tuweze kusubiri, kwani sote tunafahamu kwamba ratiba ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuelekea taifa la Rwanda, alafu aweze kuelekea katika taifa la Somali. Hii ni kwa ajili ya kupiga kampeni ili aweze kukabidhiwa wadhifa huo kama mwenyekiti wa AU. Mtazamaji, ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.